Ni katika shamra shamra za kumsindikiza mgombea mteule kupitia Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Badria Atai Masud akigombania nafasi ya uwakilishi katika kijiji ama jimbo la Kijini hapa visiwani Zanzibar. Tutazungumza naye ili kuweza kutujuvya yale ambayo ameyatarajia ama anatarajia kuyatekeleza ikiwa atapata ridhaa ya uteuzi wa uwakilishi katika jimbo hilo la Kijini. Lakini pia tutazungumza na wananchi, lakini pia wanachama wa chama hicho cha Mapinduzi, nini matarajio yao kwa mwakilishi wao pindipo atapata ridhaa ya kugombania na kuwania jimbo hilo la Kijini kupitia nafasi ya uwakilishi hapa visiwani Zanzibar.
Leo hii tumekuja rasmi kuchukua fomu katika Tume ya Uchaguzi Zanzibar, na nikiwa mimi kama mwakilishi mtarajiwa baada ya kupata uteuzi kutoka katika Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, na tunasema kwamba kauli mbiu yangu ni kwamba tumaini jipya, maendeleo kwa wote, na kila sauti itasikilizwa. Na kauli mbiu hii ina maana kwamba tumaini jipya kwa sababu wananchi wa Kijini wana matumaini mengi, na matumaini yao makubwa walinionyesha wakati wa kupiga kura zile za maoni, kwa sababu walinipigia kura nyingi za kishindo na nikashinda vizuri. Kwa hiyo ni tumaini lao ambalo wananitegemea. Lakini maendeleo kwa wote, maanake nina imani kwamba baada ya chama kuniteua kama mgombea rasmi, maanake nitakwenda kuliwakilisha jimbo la Kijini. Kwa hiyo jimbo la Kijini lile litakuwa lina wananchi ambao wapo katika vyama tofauti, ikiwemo Chama cha Mapinduzi na vyama vingine, lakini mimi nitakwenda kuwawakilisha kwa vyama vyote na nitawaletea maendeleo kwa jimbo zima. Lakini kila sauti inasikilizwa, nitakuwa mwakilishi wa watu ambaye nitakwenda kumsikiliza kila mtu, nitakwenda kuibua changamoto, nitakwenda kuwa sauti yao, lakini pia nitakwenda kuwa daraja lao kutoka kwao kuelekea serikali kuu, ili kwa pamoja tuiweze kujenga Kijini yetu.
Tayari tujipangeni kwa ajili ya kupata neno la shukrani kutoka kwa viongozi wetu ambao wametoka kuwasindikiza muda mfupi kuchukua fomu Tume ya Uchaguzi.
Lakini pia nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kukishukuru sana chama changu cha Mapinduzi, kuanzia mwenyekiti wake Dr. Samia Suluhu Hassan, makamu mwenyekiti Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini viongozi wote kwa ngazi zote, kuanzia ngazi ya tawi, jimbo, wadi, wilaya, mkoa hadi taifa, kwa kuona kwamba kuna haja na hoja ya kuniteua rasmi kuwa kama mgombea wa uwakilishi katika nafasi hii. Hili kwangu ni heshima kubwa, nashukuru sana na nawaahidi kwamba uteuzi wao waliolifanya kunishusha mimi kwenda kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi sitawaangusha.
CCM oye!
Lakini pia nawashukuru wananchi wote wa Kijini kupitia mkutano mkuu ambao walinichagua kwa nguvu kwenda kuiwakilisha Kijini yetu.
Kina mama oye! Kina mama moto moto, uchungu wa mwana. Asanteni sana ndugu zetu, tunaomba basi, shukrani sana, tunashukuru sana.
Labda niwaambie tu kwamba Kijini hakuna tena makundi, na katika ushahidi wa hili kwamba tumewaona wale ambao wote tulikuwa tukigombea pamoja katika nafasi mbalimbali wamekuja kuungana na sisi katika hili kuonesha kwamba tumeshavunja makundi na sasa hivi kundi letu ni moja tu, ni kundi la Chama cha Mapinduzi la kushirikiana kwenda kukiletea Chama cha Mapinduzi ushindi mkubwa.
Haya, CCM oye! Karibuni sana wananchi ambao tuliotoka kwenye jimbo la Chaani na viunga mbalimbali. Tunaomba sasa turejeshe nafasi kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Chaani azungumze machache na akaribishe viongozi.
Lengo kubwa la mkusanyiko huu wa leo ni kwamba kwenda kumsindikiza mwakilishi na diwani na madiwani. Tunahisi wateule walioteuliwa mpaka muda huu wanatosheleza katika jimbo letu la Kijini. Matarajio yetu kwamba tutashirikiana nao kuweza kufanikisha maendeleo ambayo tunayahitaji kwenye jimbo letu, maendeleo hususan elimu, afya, miundombinu ya barabara na huduma za kijamii kwa jumla.
Mungu akitujalia, aliopita mengine alifanikisha, mengine hakufanikisha. Tunatarajia kwa Badria na mwenyewe Mungu akitujalia atufanikiwe kwa yote tutakayojaliwa. Apite atutizame na sisi vijana wake tuliompigia kambi mpaka tukafika hichi kitu gani, mpaka tulipofika.
Kwanza nafarijika sana na matumaini makubwa kwanza na chama changu cha Mapinduzi, lakini pia na matumaini makubwa na Mheshimiwa Badria Atai Masudi kutokana na kwamba jinsi ninavyomuona ana uwezo mkubwa, lakini pia ana uwezo wa kuchapa kazi, kwa sababu unaweza ukamshauri akashaurika, lakini pia una uwezo wa kubadilishana mawazo mkajenga kitu kikubwa. Kwa hiyo na imani kubwa kwamba jimbo la Kijini mara hii litapata mheshimiwa mwakilishi mwenye kujiamini, lakini pia mwenye kutatua changamoto mbalimbali katika jimbo la. Bila shaka tu mimi niseme kwamba changamoto nyingi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Mheshimiwa Rais, changamoto nyingi zimeshatatuliwa, isipokuwa tu anatakiwa mheshimiwa mwakilishi kuja kukazia na kuzisimamia zile zote ambazo zilizokuwa kama zinalegalega katika kuletwa manufaa katika wananchi. Anachotakiwa kwamba azisimamie ili kitu iendelee, lakini kila kitu changamoto, mimi nafikiri alhamdulillah zimetatulika Mambo ya ajira siku zote katika nchi zote katika duniani hauwezi ukawaajiri watu wote katika nchi. Wito wangu kwa wanachama wa jimbo la Kijini 2025 mwezi wa 9, mwezi wa 10 tarehe 29 watiki, yani wampigie Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia wamchague Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar, lakini pia wamchague Badria Atai Masudi kwa upande wa uwakilishi jimbo la Kijini.
Kwetu sisi tunaona ni mwanamke ambaye ana uwezo, anaweza, na tunategemea huenda akawa mwanamke jasiri wa kulivusha jimbo letu la Kijini kwa awamu hii aliyogombea. Kusema kweli ni shukuru na niseme ule ukweli, kwa mwakilishi aliyopita kuna mengi aliyoyafanya, katusaidia katika jamii, kuna mengi, katujengea skuli, katujengea maktaba na mambo mengineyo. Sasa kwa muda aliokaa hakuwa na uwezo yote kuyamaliza, yapo aliyoyaanza. Tunatarajia kwamba mwakilishi huyu kwanza yale yaliyoanzwa aje atumalizie ili afike mwisho, lakini na yeye basi aje aanze mengine ili tuhakikishe tunapunguza zile changamoto zilizokuwemo ndani ya jimbo letu. Kwa kweli kuna mengi na kila eneo lina mahitaji yake. Kuna wengine maeneo mengine mahitaji yao makubwa ni maji, lakini kuna wengine mahitaji yao makubwa bado maeneo kama ya skuli kuna changamoto za vyoo, changamoto za maskuli kwamba nyingine bado hazijawa za kutosha na watoto kuingia mkondo mmoja. Hayo yote tunategemea zaidi yale ya kijamii kwamba atufanyie ili tuhakikishe tunapunguza changamoto zilizokuwepo kwenye jimbo letu. Kwa la kumwambia Badria, kwa vile sasa hivi yeye sio Badria tena, ni kiongozi wa wananchi wa jimbo la Kijini, ninachomwambia kwamba kwanza wakati huu aachane na makundi, asitizame mtu isipokuwa awatizame wanachama wote wa jimbo la Kijini pamoja na wananchi wake kutekeleza yale matakwa ya wananchi wa jimbo la Kijini.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.